Ndugu wapendwa, karibu kwenye tafakari ya neno la Mungu. Leo Jumatano tarehe 18, somo la Injili linatoka katika kitabu cha Luka sura ya 7 aya 31 hadi 35. Yesu aliwaambia makutano, nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kama Yesu angeuliza swali hili hili leo katika kizazi hiki, angetuweka wapi? Je, sisi tutakuwa kama wale watoto ambao wakiwekewa muziki hawachezi, hata tukiwa na maombolezo hawaombolezi? Somo la leo linatualika tuweze kuwa katika mstari mmoja na wito wa Mungu, tujitafakari wenyewe na kazi zetu ili tuweze kuwa kweli watoto wa ufalme wa Mungu. Paulo katika barua yake anatuelekeza juu ya ni kwa jinsi gani tunapaswa kuwa katika nyumba ya Mungu. Anawakumbusha waumini kwamba wao ni watu katika nyumba ya Mungu aliye hai iliyodhihirishwa na Yesu mwenyewe na kutangazwa na ulimwengu. Paulo pia anaonyesha aina fulani ya kanuni ya imani ambayo ilikuwa ni ishara ya Wakristo wa mwanzo. Kanuni hii inaonyesha aina fulani ya sifa za Yesu na matendo yake na mpango wa Mungu kwa mwanadamu kwa njia ya Yesu. Tukitafakari somo la Injili, Mafarisayo wanajiona wenyewe kuwa watu wema na hivyo wanafananishwa na wale watoto wasiopenda kufanya chochote, kama ilivyo vigumu kwa mmoja kuingia nyumba ambayo mlango wake umefungwa na madirisha kufungwa. Yesu hakuweza kuingia katika mioyo ya Mafarisayo. Hii ni kwa sababu kwamba waliifunga na waliamua kutoamini. Yesu na Yohane Mbatizaji, kama tunavyoelezwa, walikataliwa na Mafarisayo. Hivyo tunaona Injili inamalizika kwa kusema maneno haya, aliye na masikio na asikie. Tukitafakari watoto waliokaa sokoni, inatoa picha ya watu ambao muda wote wapo na mambo yao na hawana muda wa kutafakari kuhusu nafsi zao wenyewe. Watu kama hawa wanajishughulisha na mambo mengi sana, kwa mfano biashara, simu muda wote, au kukesha kwenye kompyuta na mambo mengi ambayo binadamu wanashughulisha nayo. Maisha yetu mpendwa, yamejazwa na uharibifu wa kila aina. Tunajishughulisha na mambo mengi na kusahau lile la muhimu. Na hali hii inatufunga sisi na kushindwa kujitambua wenyewe. Je, nimekuwa msikivu kwa nafsi yangu? Je, nipo tayari kumruhusu Mungu afanye kazi katika maisha yangu? Kama sio hivyo, basi tufanye jitihada ya kumfuata Yesu na kustahilishwa katika ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.